Mama umo macho na jiuzuru, moyo na jiuzuru, macho na jiuzuru, mapenzi yasinizuru, macho na jiuzuru, moyo na jiuzuru, macho na jiuzuru, mapenzi yasinizuru. We mtoto biodo hawapi kilongozi eyapa hii achapa chapa. We nani asopenda kupendwa, nani asopenda? We nani anapenda kutendwa, nani anapenda? We nani asopenda kupendwa, nani asopenda? We nani anapenda kutendwa, nani anapenda?
Dakika 4 tokea imetimia saa 9 kamili za alasiri. Tupo kwenye saa la pili la Magic Style, MC Laana in the house.
Wash.
Okay, MC Laana, mambo vipi?
Ya bana, safi kabisa.
Hivi samani kuongea Kiingereza unajua?
Kuongea Kiingereza najua, ila sio media.
Eh. Ah.
Eh,
Okay. Yaani unajua kile cha mtaani.
yaani najua tu chenyewe kabisa konki, yani kile Kiingereza cha Mjerumani, lakini sio nikiongelea media hapa, nikiongea live nitachanganya watu.
Eh. Ah, okay, sawa.
Eh.
Yaani unaogopa kumchanganya msikilizaji
Yaani siogopi kumchanganya, ila sitaki kumpa tabu msikilizaji wangu, ndio maana hata mziki wangu nikachagua niimbe Singeli kwa lugha ya Kiswahili ili msikilizaji.
kwa lugha ya Kiswahili. Lakini inawezekana ukaimba kwa lugha ya Kiingereza eti?
Ya inawezekana.
Okay, sawa.
Eh.
Sije tufanyia kama wale waliotufanyia taarabu ya Kiingereza,
Uko Ah, tulia wewe.
Ah,
wakatuchanganyia maharage, karoti, pilipili hoho, nini nini nini.
au vipi?
Leo itakuwa ni mara ya pili unakuja kutambulisha ngoma mpya.
Yeah.
Ya, naona mwaka huu umejipanga. Nini siri hasa?
Siri ni kujituma tu na kuwa na malengo katika shughuli unayoifanya.
Mm.
Ya, ukishaweka malengo yako basi unajituma angalau ufikie huko na mtu unapotaka kufika.
Mm. Okay, MC wewe sio mtu wa kupiga pamba sana, lakini naona sasa hivi mambo yako yamekuwa mazuri. Yani leo umeshine kweli kweli. Hebu niambie leo hiyo outfit ulovaa imecost bei gani?
Hilo vaa.
Eh, 70,000 tu.
Imekosti 70 tu. Yeah.
Kwa nini umevaa kofia yenye style kama ya kijeshi jeshi, mtiti mtiti hivi na nini?
Hizi ndo staili zetu Kisingeli. Yaani bwana Manoni pale alipogusa kwanza nikasikia raha kabisa yani.
We,
Kumbe kodi zetu anazijua.
kwamba siku ukivunja kabati watu wanaelewa.
Sema
Na mimi hapa sijavunja kabati.
Mm.
nasikiaga waimba singeli waga wavagi kodi za bei ya juu sana. Kipita pale Salmini Toronto pale, nikakusanya yeye kwangu buku 5 hivi, buku ngapi, maisha yanaendelea. Lakini kwa MC Laana imekuwa tofauti, nimeona mavieni manini manini.
Hapana, nadhani Manoni unamuelewa hata mwanangu Kaso mnyama au vipi?
Yeah man.
Ya huwa tunajitupa, tusema ndio hivyo, sometimes tunajitupa afu hatukutani na nyinyi. Kwa mpaka sometime tu nijitupe afu nje nyumbani kwako kutembelea makusudi.
Ah, oh. Okay, nadhani hiyo itakuwa nzuri.
Yeah.
Okay. Kwa nini naona sasa hivi umeamua kuupatia nafasi mziki wako nafasi nyingine, yani umeupa kipaumbele kuliko biashara zaidi. Maanake huu mwaka umeanza tayari unataka ushatoa ngoma nyingine.
Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Na sio ngoma tu, saizi soon hapa kuna video mbili zinafuata. Hii ngoma mpya niloleta na bodaboda, yani zote vichupa.
Ehe,
Nita watu shaamua kuwa serious katika kazi.
ndio.
Sababu mtu unakaa sometime inabidi ujigundue kwamba kwa nini niko hapa. Kwa hiyo usije ukajikuta huko sehemu afu umekaa tu kama shabiki.
Mm. Okay, kuna kitu kimoja ambacho nasikia kimetokea juzi. Kwa kweli sijakipenda sana lakini nimekikubali kwa sababu ndo kilivyotokea. Mwaka huu hujapata tuzo.
Mwaka huu ya sijapata tuzo.
Nasikia umemind mwanangu.
Hapana, siwezi kumaindi kwa sababu iliyofanya nisipewe tuzo mwenyewe nimeridhika kwamba kwa nini sijapata tuzo.
Kwa nini walisema?
Sikupeleka ngoma, yani huu mwaka mzima sijapeleka kazi zangu kwenye chama cha sanaa UVISATA. Ya, sikupeleka kazi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa huwezi ukapewa tuzo wa viongozi hawajasikiliza kazi zako, na ni utovu wa nidhamu kwanza mimi mwanachama kutokupeleka kazi. Kwa hilo nilimtaka radhi Mheshimiwa Jerusalem Kassim Majaliwa na akanambia nimekusamehe kijana wangu, ila wakati mwingine leta kazi huku.
Okay, sawa. Lakini sasa unajua MC mambo yako saa nyingine yanafurahishaga.
Yeah.
Wewe kazi hukupeleka, mbona ulidai tuzo?
Mimi sijadai tuzo.
Kweli?
Sema tu watu na maneno, alafu unajua kuna tuzo pale ilisomwa ya kwangu. Kwa sababu bahati mbaya kwamba sikuwepo. Ndio sikio ndo kubwa kwamba kwa nini MC Laana hayupo, labda kwa sababu kama hindi.
Mm.
Na mimi kwenye tuzo nilitegemea na pati mbili kwa upande wa filamu. Kuna filamu mbili ambazo nilicheza mimi Taila, kwa nikajua nitapata tuzo ya Taila bora wa Tabora.
Sema naye Timbwa mbwa vile simuelewe MC Laana kwa sababu mimi nilikuwepo siku hiyo, nilisikia, I don't know kama nilisikia vibaya ama ilikuwa vipi, lakini moja kati ya wasanii wa Singeli mwaka 2019 waliopewa tuzo alikuwa ni MC Laana na jina lake lilitamkwa pale. So hii tuzo ambayo hakupata MC Laana ni tuzo gani?
Ile tuzo iliyosomwa pale ni tuzo ambazo tulichukua 2017 mpaka 2018 ndo tulifanya vizuri. Hivyo vipi? Kwa wakati wanazitoa mwaka huu tukaambiwa sisi tuzikusanye zile tuzo pale ili yani tu tunawasindikiza na wenzetu waliochukua tuzo mwaka huu. Ila zilizosomwa hiyo iliyosomwa ya kwangu ni ya mwaka jana.
Mm.
Na mwaka juzi 2017, 2018. Sasa tuzo ya mwaka huu yani nitakiwa nipate tuzo ya taira bora, lakini sio kesi.
Mm. Okay.
Kwa sababu hata director wa filamu ile hakupewa tuzo, hamna kilichoharibika.
Kwa hiyo nyote mlikosa.
Yeah, tulikosa wote.
Okay. MC, kitu ambacho tunamisi sana kwako, yani wewe ni mtunzi mzuri wa nyimbo za Kisingeli. Me, I do respect you.
Yeah.
Yani mimi nakuheshimu. Samahani, nimeongea Kiingereza na hisi hujaelewa.
I'm respect you too.
Mimi nakuheshimu sana MC.
Yeah.
Lakini shida iliyopo nini kinashindikana wewe kutoa video za mtaani kwetu Ng'ambo, Kanyenye, Kiloleni, nini?
Eh. Yani haishindikani.
Kwa nini hujatoa mwaka jana, mwaka juzi?
Yani tayari nahisi pengine sikuwa serious. Unajua yani kwanza nina nafasi kubwa, bahati nzuri imekuwa MC ni mtu ambaye ninaishi na watu vizuri na watu wengi wananihitaji.
Ndio.
Hasa chenga chenga hizi nimeona kwamba nisifanye chenga chenga, niko serious na kazi. Sasa hivi kuna vichupa vinafuata, tunapiga hapo gendaeka, nagonga kiji madevu.
Okay.
Yeah.
Najat, nachokiona kwa MC Lana naona vitu vingi sana. Ukimwangalia MC Lana, ye mwenyewe alivyokaa ni biashara, na ukiangalia jinsi ambavyo fan base yake ameitengeneza ni washikaji fulani hivi, let's say like ana wana kibao sana ambao wana struggle kwa ajili ya kuweza kupiga mbishi, wanafuatilia mziki wake na vitu kama hizo. Jambo la kunishangaza mimi hajatumia opportunity hiyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaendeleza kupitia kipaji chake. Let's say ameandaa concert ambayo inawahusu hao wana mabodaboda na watu wengine, and then anaingiza mkwanja, maisha mengine pia yanaendelea, ila kichwani kwake hajawahi kufikiria kitu kama hiki hapo. Swali langu ni kwamba mnashindwa kufanya vizuri kutokana na kukosa walezi kwenye sanaa yenu ambao mnakuwa mnaifanya, ambao wanawaongoza, ambao watakaoongoza katika harakati zenu ambazo mnazifanya, ama shida inakuwa ni wapi?
Shida inakuwa ni sisi wasanii wenyewe, kwa sababu manoni kabla hujapata mlezi, mlezi wa kwanza huwa ni wewe mwenyewe binafsi. Yaani kabla hujamtazamia mtu, lazima ujitazamie wewe na ujue unapokwamia. Au vipi? Kwa hiyo yani kiufupi kabisa yani, na jambo kubwa wasanii wa Tabora tunakwama wenyewe, ila support zipo na watu wa kutushika wapo. Ila sisi wenyewe kiukweli kabisa hatujitumi, alafu wepesi wa kukata tamaa.
Okay, sawa. MC, niambie, ulitoka na bodaboda, sasa hivi kuna nini?
Kuna kitu kinaitwa najiuzuru, bonge moja la chupa yani sio poa.
Hivi chupa ukimaanisha unamaanisha nini MC?
Chupa, yani chupa tunamaanisha goma, lakini kwa tafsiri kubwa kabisa kichupa ni video.
Mhm.
Ya, kwa mimi nimesema bonge moja la chupa ni hata video yake ni bonge moja la kitu, lazima akae. Oscar Parabo akae huko ajiandae, anakuja kuficha kazi zake zote.
Kweli? Sawa. Umesikia ngoma mpya ya Big Pop?
Big Papa sijasikia kazi yake mpya.
Okay, bado hamjamaliza matatizo yenu?
Bado hatujamaliza matatizo yetu, lakini tutakaa sawa tu.
Afu Bigi alisema
Ehe, subiri. Na MC pia hamjui.
hamjui kabisa, hamjui msanii anaitwa MC Lana.
B Ranger. B Ranger.
Eh, hakujui.
Blaza mbona tunaelewana na jana tu nimekutana naye, kuna mwaliko fulani hivi kanipa, akaniambia dogo usikose kesho, ambao ndo leo nitaenda.
We, sawa.
Blaza tunaheshimiana, nasema ndo hivyo sometime anakunja tu kimtindo, hivyo hivyo tunaishi naye tu.
Hivi MC unaamini kwamba Birenja ni superstar?
Ya naamini.
Okay. Ni msanii gani wa Tabora ambaye huoni kama ana superstar?
Ambaye sioni kama ana superstar kwa wasanii wa Tabora.
Mm. Mm.
Da, Double J.
Double J
Zima mic
Ya.
Kwa nini Double J?
mwanangu.
Mwanangu yule.
Umeona mpaka nyani amecheka hivi.
yani amecheka sana.
Yule kiukweli kabisa yule ni mwanangu na ndio mwalimu wangu, ananiambia kaniingiza ingiza kwenye habari za muziki au vipi? Anafanya poa sana mwanetu, lakini ndo amesizi yani.
Yaani kwa nini wewe unahisi sio superstar?
Yaani sio nahisi ninamuona, yani kwa sababu hata kwa nini kuanzia muonekano na harakati, yani ni yule tuseme labda ana superstar moyoni au ndani yake ana superstar, ila hautumii, sasa ndo shida hiyo.
Kwa nini? Mm.
Sasa amefeli wapi labda hivi venye kama anasikiliza redio hivi apate kujua wapi anafanyia masahisho na maisha mengine pia yanaendelea.
Okay, MC.
Sehemu gani, eneo gani ambalo amefeli, amebounce?
Mm.
Yani anapo bounce Double J yeye ajitume, tunajua kufanya kazi cha msingi, kwa sababu hii sanaa tunataka tuifanye hiyo plan A, au sio? Lakini kwa sasa hivi bado ipo kwenye plan B. Sasa hii plan A yako kwanza kabla ya sanaa, lazima upambane huku kwanza ili kuweka mambo sawa. So ukae tu eti mimi na kipaji nasubiri watanifuata, lazima uonyeshe kwamba na kipaji, njooni.
Mm.
Kuna swali ambalo Najat nilikuwa najiuliza tokea weekend, nilikuwa nimekaa kuhusiana na wasanii wa Tabora. Nikawa nasema hivi, kwa nini Najat sometime waga anamzungumza sana for sure kwamba for sure, for sure, for sure, for sure, for sure, for sure. Kwenye muonekano wote ule ambao anakuwa anatokea, sehemu yote ile ambayo anakuwa anatokea. Nikawa najiuliza hivyo vitu, nikakuta kwamba wasanii wa Tabora kitu ambacho kinawafelisha ni kile ambacho tunamuona nacho for sure.
Licha ya kwamba hata yeye pia hatuoni ngoma kali ambazo zinakuwa zinatoka, anazitoa na anazipa nguvu pia kwenye media, japo ana ule muonekano wa kisanii. Kunakuta kuna mtu ana kipaji, lakini at the end of the day ile talent yake, ngoma zake kali ambazo anatengeneza, at the end of the day ukija kuangalia brand yake haithamini na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo watu wanavyo, kuna vitu vingine ambavyo watu wengine hawanavyo. Ndivyo ambavyo anazungumza MC Lana.
Oh, okay, okay, Manoni kwanza naomba nikutoe nikukosoe kidogo.
Nikosoe.
Okay. Yaani mara nyingi sana kusikia unasema kwa nini msanii wa Tabora hautoki? Kwa nini msanii wa Tabora hautoki? Yaani me I do trust kwamba msanii wa Tabora yaani mziki wa Tabora unatoka. Yaani watu ukaa production wakapiga beat wakatengeneza nini unatoka. MC unaungana na mimi?
Nataka niwaulize swali wote tu wawili,
Mimi au huyu? Ah, huwezi kutuuliza sababu sisi tumekuja hapo kuuliza. Wewe tualike nyumbani kwako utuulize.
atakayeweza kulijibu tu anisaidie, kwa sababu hapa nimejiuliza haraka haraka.
Umeelewa? Eh, yani maana ni mziki wa Tabora unatoboa man, you know tuna wasanii wetu.
Unatoboa.
Yes, unatoboa na upo, ndio maana tunaucheza. Unajua zamani, mi nakumbuka zamani nimeanza kuja hapa CG, kuna ngoma zilikuwa zinanetwa. Yaani anasema, "Naj, samahani, hii ngoma siwezi kuipiga."
Spigi.
Yes. Lakini watu sasa hivi wanapiga ngoma mpaka juzi nilikuwa nasema huyu ni TID ni Birenja. Yaani akawa ananicheka kwa kejeli kwamba Naj huko nyuma. Kwa hiyo msanii, muziki wetu unatoka na unafika kwenye zile level ambazo yana Birenja alisema kwamba zile level ambazo sisi tunazitaka. Ndio maana hata kuna competition ya tuzo na nini, japokuwa ndio hivyo tuzo ndio makaratasi, lakini ndio hivyo, umeelewa, tuzo zinatoka, umeelewa?
Yeah.
Ah, kwanza hivyo ndio kutoa maamuzi yako. Usiniulize swali jingine. MC karibu niambie unataka usemeje?
Yaani kwamba kuni point ya Manoni kwamba Tabora hatutoki. Unajua tunatoka au vipi? Yaani mpaka saizi mwenyewe tu hapa nimetoka, sema bado kuwa brand. Yaani issue iko hivi, mfano mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa angekuwa msanii kwa level yake ile pale ambayo tunamsikia na kumfuatilia, angekuwa katoka au angekuwa hajatoka?
Mhm. Eh. Angekuwa ametoka.
Angekuwa kashatoka.
Yaani umeona kwamba kama mkuu wetu wa mkoa ametoka na sisi tumetoka.
Sasa kwa nini mheshimiwa naye asiingie kidogo kwenye sanaa angalau akaangalia hata Lady Mo huku, yani mtu yote tu ambaye anafanya poa. Yaani ambapo mimi saizi nikiambiwa labda wewe MC huku kwenye sanaa unahisi tutoke na nani, labda viongozi wamesema hata Lady Mo safi sana anafanya poa.
Akamtoa. Mm.
Lady Mo anafanya, wamshike basi hata msanii mmoja.
Mm.
Yaani kwamba mheshimiwa angekuwa kamshika msanii mmoja na mimi ningekuwa kashatembea, au angetembea na TMA nzima.
Okay.
Kwa sababu TMA ipo au vipi?
Mm.
Lakini sasa hatuoni.
MC, kuna kitu kimoja watu waliwahi kuniambia lakini nikawa siamini.
Yeah.
Hivi una smartphone?
Ya smartphone ninayo.
Uko Facebook?
Yaani saizi tu hapo ni cheki Facebook utaona nipo online, Instagram nipo online, na WhatsApp ukinicheki namba yangu utaona nipo online.
Mbona mimi nikutumia message WhatsApp hazifiki?
Hazifiki?
Eh.
Ah, basi tu kwa sababu kutokana na setting nilivyoseti kule mambo yangu. Sio kama mtu anaingia.
Oh jamaa, mimi sina stand wa
Nafikiri Gugu umekuwa umemuona tayari.
Jamani, kwa mara ya kwanza mpaka
jamaa.
Tayari tumemuona nazo.
Rukungu anacheka. MC Lana hajawahi kuja humu ndani akatuacha salama. Yaani mwenyewe ulivyoseti message haziingii, right?
Ah, yani
Okay, naomba basi uniblokue.
that's kukublock kusema kwamba kuna utaratibu ambao huwa ninao.
Eh.
Yaani kwamba ili tukutane WhatsApp lazima tuwasiliane kwanza kwa message kawaida au ni tupigiane simu ndio tukutane.
Aha. Yaani huwezi kwenda kule direct.
Ah, yani wasitaki mtu aje direct.
Ah.
Ya, ila saizi ukinicheki FB nipo online, na kabla ya kuja hapa nina post huko ipo tayari.
Okay.
Ya, nina post ya hii ngoma najiuzuru, na post ya boda, yani kazi zangu zote yani.
Okay. MC, niambie. Hivyo ushawahi kufanya photoshoot?
Photoshoot.
Eh.
Yani kabla ya kuingia tu tayari nimepita kwa kufanya photo cover kwanza.
Okay.
Ya, na kazi zangu zote lazima niwe na photo cover ya coming soon na photo cover ya official cover yani.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo huwa unapiga zile picha za kurembwa rembwa.
Yani tazama tu akaunti yangu sister, yani kwenye FB pale andika MC Lana, Twitter Young Lana 1, Instagram MC Lana.
Kila kitu kitakuwa sawa. Da, mwanangu
Umetisha mpaka Twitter.
Ya, niko pote, niko pote yani.
umetisha. Sawa. Kwa nini umesema unajiuzulu? What happened?
Najiuzuru.
Eh.
Mimi nafikiri tusikie tu ngoma afu baada hapo tu wewe mwenyewe utaniambia kitu.
Subiri, hakuna mtu ulomchokoza humo?
Hapana, sijachokoza mtu yani.
Una uhakika? Maana wewe ni mtu wa vita.
Ndio ngoma yani hii ndio nyimbo ya kwanza yani kwa Tabora nzima. Yani ndio nyimbo ya kwanza humu kutajwa jina we dada Najat.
We, wewe umenitaja.
Yani ndio nyimbo ya kwanza na kuhusudu kishenzi yani.
Tunasikiliza new brand song kutoka kwa MC Lana, msanii pekee kutoka Tabora ambaye anaimba Kisingeli, na Kisingeli hicho kinachezwa kwenye klabu kubwa, klabu ndogo, kwenye vumbi, vijiweni na kila sehemu. MC Lana ni msanii wa kwanza ambaye yeye huwezi kumtumia message direct WhatsApp mpaka utume message ya kawaida akuruhusu message yako ingie WhatsApp. Yani tusikize ngoma, tutarudi vipunde, baki nasi.
Wosh. Hapa sauti safi kwa burudani, sauti ya MC Lana. Humo
Wapige kelele mwanaume.
kwenye mashine mikono safi na salama, mikono ya mwanangu Michobi. E bwana, ndio twende sasa.
Kutenda ni uamuzi, usijolewa ukasingizia wazazi. Haya mapenzi.
Cheza kamera.